Khaemba.
Tukisonga mbele, mtoto huwa ni furaha kwenye ndoa, lakini kwa familia moja katika eneo la Ikolomani furaha yao imegeuka tu kuwa matatizo baada ya kupata watoto wanne kwa mara moja, sasa wakishindwa kumudu matakwa ya watoto hao. Tuungane na mwandishi wetu Fidel Baraka na taarifa hiyo.
Ujio wa mtoto katika ndoa huwa ni furaha kwa wanandoa wengi, ila kuwapata watoto wanne kwa mara moja ni baraka hata zaidi ambazo ni nadra kwa watu wengi. Licha ya kufanikiwa watoto wa kike watatu, familia ya Bi Alice Khasiala ilikuwa na kiu ya kumpata mtoto wa kiume, jaribio lao likiwa bariki na mapacha wawili wa kiume, yani wavulana wanne kwa mara moja, ambao familia hiyo inasema hawakuwatarajia.
Naomba msaada juu hao watoto, kuna wengine nyumbani, wengine wako nyumbani watatu, kuongezea kwa hao wengine ni wanne, na sina usaidizi vizuri, na hao watoto wote wanataka chakula. Naweza omba mnisaidie na msaada, hasa maziwa ya watoto inafaa ninunue, na kununua hiyo maziwa inafaa wakunywe ile maziwa ya nani. Sasa siwezi ku afford kununua hiyo maziwa.
Bi Khasiala ambaye ni mkazi wa Idakho eneo bunge la Ikolomani alifanikiwa na wanne hao kupitia njia ya upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, na kulingana na muuguzi anayemshughulikia Patricia Nafuna, wote wako buheri wa afya.
Toka watoto wanne. Mtoto wa kwanza alitoka 2.1 kilograms, wa pili akatoka 2.1, wa tatu 2.1, mtoto wa nne ndio alitoka 1.2. But so far hao watoto wengine tumeweza kuwa discharge kwa sababu wanakula vizuri, ingawa tunawalisha na Prenan na tungetamani sana mama anyonyeshe hawa watoto, lakini tumeona kuna ugumu, maziwa hayateremki, so tumewa discharge na wako kwa Prenan.
Nafuna anaelezea kuwa mtoto mmoja tu ambaye angali kwa chumba cha watoto almaarufu nasari. Changamoto inayokumba familia hii kwa sasa ni upungufu wa mapato. Mama huyu na mumewe hawana ajira, hili likiwaacha kwa njia panda. Yani vipi watakidhi mahitaji ya wanne hawa pamoja na watoto wao wakubwa watatu ambao wanasoma?
Sasa hapa mimi penye niko na shida. Shida yenye niko nayo ni shida ya pesa. Juu sisi wote hatuna kazi vizuri, na wale watoto wenye wako nyumbani wanahitaji chakula. Chakula ni ngumu kupata, na hata hao wenye nimezaa hawa wanahitaji mtu wa kuwalinda, kama mtu wa kuwafanyia kuwatunza, na mimi mwenyewe sijiwezi.
Fidel Mbaraka, Dira ya Tandao.